Tamko la rais wa Uganda Yoweri Kaguta Kotapin Museveni ametoa tamko rasmi kuhusiana na tamko la Benki ya Dunia kuamua kuifutia mikopo Uganda. Yoweri Kaguta Kotapin Museveni yeye anaamini kwamba Uganda itaendelea iwe kwa kukopa au kwa kutokopa kutoka Benki ya Dunia, wao wataendelea na watafanya maendeleo na watafanya pia watu wataishi maisha fresh nchini Uganda, hata kama Benki ya Dunia wataamua kuwanyima nini, kuwanyima mikopo pamoja na misaada.
Lazima maisha yaendelee. Mkopo.
Kama unakumbuka, uamuzi wa Benki ya Dunia kuamua kuifutia Uganda mikopo ulitokana na serikali ya Uganda kupitisha sheria ambayo inapingana na mapenzi ya jinsia moja LGBTQI+.
Mapenzi ya jinsia moja.
Hii sheria bana inatoa adhabu ya kifo kwa mtu ambaye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, lakini pia inatoa kifungo cha maisha jela kwa mtu ambaye anajihusisha kwenye kutangaza mapenzi ya jinsia moja. Sasa Benki ya Dunia yenyewe ilisema kwamba sheria hiyo haiendani na utamaduni wao, kwa hiyo wakaamua kuwafutia Uganda mikopo. Lakini Uganda wanakwambia haina noma, nyika hili na mikopo yetu, lakini sisi kwetu tumewaambia kwamba mapenzi ya jinsia moja no, atakayethubutu tunamchinja na haturudi nyuma, iwe mnatukopesha au hamtukopeshi, sisi tuwasonga mbele.
Tutaishi. Kwetu no. Eh, bwana.
Mimi na ndugu yangu Yoweri Kaguta Museveni.